Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wa Pedo kwa Mzize.
Kwa Mzize. Yes, tazama alichofanya Mzize ambaye kuingia kwake tangu aingie Yanga iliongeza kasi zaidi kuelekea lango la TP Mazembe, lakini kubwa zaidi baada ya golikipa Fati Badara kuucheza huo mpira, Prince Mpumelelo Dube ndio ile instinct za mshambuliaji, kafika mahala sahihi kwa wakati sahihi, mpira uliorudi yeye ndo wa kwanza kuwahi na kwa utulivu kaweka wavuni. Kwake yeye ni furaha zaidi ya mara mbili, kwanza dakika alizofunga bao, lakini pili kuiwezesha timu yake kuendelea kuwa na matumaini ya kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali, kwa sababu bado kuna mechi tatu. Lakini tatu kubwa zaidi, yeye kwa muda mrefu hapa amekuwa akikosa sana mabao kwa Yanga katika ligi peke yake. Kwa mfano kacheza mechi 10 dakika 432, kapata nafasi za kufunga, kapiga mashuti 12, 7 on target, hana bao. Mijadala imekuwa ikimzungumza sana Prince Mpumelelo Dube, lakini hatimaye leo hii kufunga bao hili muhimu kwake yeye, ndio maana unaona furaha kama imepitiliza.
Furaha imepitiliza. Kiemba, tutazame wakati mtozi utaturudishia picha nyuma kidogo shambulizi hili na linavyotengenezwa. Wakati Baka anaanzisha mpira huku nyuma kabisa, ile nusu ya timu yote Mazembe walikuwa kwenye kibangara chao, Amri Kiemba, shughuli ikashindikana.
Yeah. Wao walikuwa wanaamini tayari wameshapata goli na muda umekwisha, wanachohitaji ni kulinda goli ambalo wako nalo. Kwa hiyo ilitoa nafasi pia kwa wachezaji wengi wa Yanga kuhamia kwenye nusu ya TP Mazembe, na kipindi hicho ndicho kipindi ambacho mwalimu aliamua kutoa wachezaji wengi wenye asili ya kujilinda na kuweka wachezaji wengi wana asili ya ushambuliaji.
Yeah.
Utaona hapo kwa eneo la kiungo alibaki Aucho peke yake ndiyo ambaye ana asili ya kujilinda, lakini mbele alikuwa na washambuliaji wawili Mzize pamoja na Dube, ukiwa na viungo washambuliaji wakiwazunguka watu wawili.
Dube.
Kwa hiyo iliwarahisishia Yanga kwenye mpango wao, kwa sababu Mazembe nao waliamua kurudi kwenye eneo lao. Lakini angalia hata hiyo second ball ambayo anapata Mzize, eneo alilokuwepo, shooting accuracy ambayo amepiga na goalkeeper anacheza, lakini Dube kwa sababu ni mshambuliaji alikuwa anavizia nini kinaweza kutokea, si mpaka kitokee, lakini wakati linashutiwa tu yeye tayari anakimbia kwenda kuangalia. Hizo ni tabia za mshambuliaji ambazo anakuwa nazo.
Alama hii moja ambayo Young Africans wameisecure, wameipata, inaongeza.